Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo darasani tutakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweka wavuneti. Jamani, hili somo tulishawahi kuleta video yake, lakini watu wengi sana wanalalamika juu ya kufanya hii style. Hii style tunaifahamu kama wavuneti kwa sisi, lakini kwa wenzetu inafanyika kama pineapple style, na vifaa ambavyo tutatumia ni hiyo styling gel inayoonyeshwa hapo, lakini pia tumekuonyesha wavu. Kwa tutakuwa tuna vifaa viwili, tutatumia styling gel ama wavu. Kwa nywele ambayo ina dawa unaweza ukatumia Lotaboard, utaweka hiyo alafu ndo utafanya hiyo wavu yako. Lakini kwa nywele ambayo haina dawa kama sisi hapo mrembo wetu nywele yake ni natural, unatumia nini styling gel, na sisi tumetumia Sofree Free. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunakwenda kuapply kwanza jeli yetu. Unaona hapa tuna apply, tunapaka, tumechana nywele zetu vizuri. Na kitu kingine, hakikisha kwanza umemuosha mteja wako. Usipake gel kwenye nywele ambayo ni chafu ama ina mafuta. Tumemuosha halafu hatujamkausha kwa njia yote ya kukausha, kwa maana hatujamdry. Tume sponge nywele zake tu na taulo na tumeziacha na unyevu. Una sponge tu na taulo mpaka unahakikisha pale maji yamepungua, inabaki na unyevu, then unakwenda ku apply jeli yako kama hivyo ninavyoonyesha. Kumbuka nimesema jeli ambayo tunatumia hapo ni styling gel ya Sofree Free. Lakini pia kuna swali lingine ambalo watu wengi mnauliza kwamba wavu inafanya kwa nywele fupi tu peke yake. Hapana. Kama unavyoona hiyo nywele ya mrembo wetu hapo sio ndefu wala sio fupi, kwa size ya kati. Kwa mtu mwenye nywele ndefu anaweza akaweka wavu na mtu mwenye nywele fupi anaweza akaweka wavu. Pia mwenye nywele natural anaweka kama sisi hapo tunavyofanya. Nyingi video ambazo nimezifanya tumefanya zile ambazo mtu ameweka ya dawa ambao anatumia Lotaboard. Ndio maana leo nikaamua nifanye video ya mtu ambaye anaweka ya nini ya kutumia styling gel na sio jeli nyingine yoyote. Tumia styling gel kama ninavyoelekeza. Baada ya kumaliza kuweka jeli yako, utachana, unaanza kunyoosha ili ile jeli iingie mpaka ndani. Hilo zoezi kidogo nakuwaga linatumia nguvu, kwa sababu kuchana ile jeli iingie inatakiwa utumie nguvu. Kwa unaona tunavyonyoosha hapo, utachana vizuri ukiwa unaelekea nyuma, na kadiri utakavyokuwa unachana utaona mabadiliko ya nywele yako, itakuwa inalala, inanyooka vizuri. Kwa hiyo hizi process ni za muhimu, usiruke hata moja kama unataka kupata matokeo mazuri. Kwa utakwenda kuinyoosha hiyo nywele kwa staili hiyo mpaka tutakapofika nyuma kabisa. Nafikiri hata wewe unaitazama video yetu unaona mabadiliko ambayo yanatokea kuanzia hatua ya kwanza mpaka tutakapokwenda kumaliza. Kumbuka somo ambalo tunalifanya leo ni jinsi ya kuweka wavuneti. Sisi tunaifahamu hivyo, lakini kuna wengine wanaitamka kama pineapple style. Kwa hiyo ukisema pineapple style ni sawa, lakini pia ukisema wavuneti ni sawa. Hiyo ndio style ambayo tutakwenda kujifunza leo, na kama nilivyosisitiza vifaa vya muhimu, hakikisha uwe na styling gel yako, lakini pia hakikisha uwe na kitana chenye ncha kwa ajili ya kutolea pamoja na wavu wako ambao utakwenda kutumia. Hivyo ndio vitu vya muhimu unavyohitajika kuwa navyo, na pia hakikisha mteja wako umemuosha nywele kabla ya kuanza zoezi lako la kuweka wavu. Nywele tunayoifanyia wavu leo ni nywele natural ambayo haina dawa kabisa, haijawahi kuwekwa dawa. Lakini unaweza ukafanya style hii kwenye nywele yenye dawa na isiyo na dawa. Kwa nywele yenye dawa utatumia Lotaboard, lakini kwa nywele isiyo na dawa utatumia styling gel kama sisi ambavyo tunafanya hapo. Mwisho utakwenda kubana sasa. Umeona nywele ilivyonyooka vizuri, tumeinyoosha, then ule mkia, iwe ndefu iwe fupi, kale kamkia ka mwisho tutafunga na uzi, alafu utaona kitu ambacho tutafanya. Kwa hapa tutakwenda kufunga na uzi vizuri. Naona tunaandaa uzi wetu, alafu tutakwenda kufunga. Yes. Wakati tunaendelea na zoezi letu, mimi napenda niwasisitize kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yetu, karibu sana, tunakukaribisha kama ni mara yako ya kwanza. Kitu cha muhimu, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ili uwe mwanachama wetu, tunapoweka video zetu iwe rahisi kukufikia. Na hakikisha baada ya kusubscribe utabonyeza batani yako hapo kwenye screen ya notification iwe on. Tunapoweka sisi video tu unapata taarifa. Yes. Unaona kinachotokea? Baada ya kumaliza, tutakwenda kukunja kale kamkia, tunakazamisha ndani. Alafu baada ya hapo tulivyokizamisha ndani, tunaanza kuseti ule wavu wetu. Hakikisha una seti kwamba matobo yafunike vizuri sehemu zote ambazo tutakwenda Kutoa wavu wetu. Unaona tunavyoseti. Tunaseti wavu wetu ili ufunike kote, kusina nafasi ambayo itabaki. Then tutakwenda kuutengeneza ama kuufunga vizuri ili tuanze zoezi letu la muhimu. Angalia vizuri kwenye kuweka wavu. Watu wengine huwa wanatumia rubber band, lakini sisi hatupendi kutumia rubber band kwa sababu mara nyingi walengwa ama wateja huwa wanalalamika kwa maana ya ile rubber band baada ya muda katikati ya zoezi huwa inamuuma kwa ajili ya mishipa ya kichwa, kwa huwa inasumbua, mtu anakwambia inamuuma, inabidi mwanze kutoana, then mnaweza mkajikuta mnaharibu zoezi wakati mmeshafika katikati. Kwa sisi tunapenda kutumia njia yetu ambayo unaona huo wavu tulivyoukata, tumeugawa sehemu ambazo tunaweza tukaubana vizuri na kufunga. Tuna jinsi ambavyo tumeudesign wavu wetu ili tuweze kufunga vizuri. Unaona tunanyonga ili uwambe vizuri, then tunalitoa sikio lake ili sehemu ya nywele iweze kunani vizuri. Unaona tulivyoamba hii sehemu ya upande wa sikio tumeichana mara mbili. Kwa hiyo tumewamba sehemu ya nyuma, then tunawamba sehemu ya mbele. Hakikisha nywele zote zimefunikwa vizuri. Then utakwenda kufunga ile eneo. Hakikisha usimuumize mteja wako sikio, funga kwa utaratibu. Yes, umeona kama hapo, si kwamba tulikuwa tunamuumiza, hapana. Kwa hiyo tunaliseti sikio lake vizuri siweze kuumia. Baada ya hapo utakwenda kufunga vizuri. Umeona? Hakikisha unamfunga sehemu ambayo haitampa maumivu. Then utakwenda kurudia process hiyo hiyo upande wa pili. Baada ya hapo tutaanza kutoa sasa zile nywele zetu kwa kutumia kitana. Kitu cha muhimu, hakikisha nywele yako usiivute kwenda juu. Unaona tunavyovuta, ivute kwenda mbele. Unaona tunaivuta kwenda mbele alafu unaiachia. Usivute nywele yako kwenda juu kwa sababu utapata majanga ya nywele yako kuchomoka. Ili utoe wavu zako vizuri, vuta kwenda mbele alafu unaiachia. Unavuta kwenda mbele, unaiachia. Unaona jinsi ambavyo tunaelekeza, usivute kwenda juu, mbele unaiachia. Hiyo ndo namna sahihi ya uvutaji. Alafu pia utakapovuta kwenda juu utaanza kuona ukivuta zinapishana, zinaanza kulala, zile ambazo ushatengeneza zinaanza kuharibika. Kama ukiwa na staili mbaya ya kuvuta utakuta ushatengeneza alafu nyingine zinavurugika wakati unaendelea kutengeneza nyingine. Kwa hiyo tunavuta kwenda mbele. Utakwenda kufanya hivyo mpaka pale utakapomaliza zoezi lako lote. Unaona jinsi ambavyo tunatengeneza. Ni njia rahisi kabisa na kuvuta kwake ni hii. Unaona jinsi ambavyo tunavuta? Ni rahisi kabisa. Na kitana chako, wengi wanaulizaga swali kwamba ninavuta ya juu tu. Hapana, utavuta kutoka chini. Kitana chetu tunakizamisha chini, tunavuta yote. Unaona tunazamisha chini kitana. Sio kwamba tunachukua ya juu tu peke yake, hapana. Ile ncha inapenya mpaka ndani, then tunavuta. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa staili ambayo utaweza, kama ukianza kushoto kwenda kulia, ama ukiwa unapanga za mbele zote, ni wewe tu na staili, lakini hakikisha unaenda kwa mpangilio. Hiyo ndio njia nzuri ambayo tunaitumia kutengeneza pineapple style yetu. Lakini pia unaweza ukatengeneza kama kiduku katikati, ukafanya ziwe ndefu sana, zinyanyuke juu, alafu pembeni ukafanya ziwe fupi, ili za katikati zitakuwa zina muonekano ambao unaonekana kama kiduku, zitakuwa juu zaidi, za pembeni zitakuwa kidogo. Kwa karibuni sana kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza, kama nilivyotoka kuambia, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu, na kama wewe ni mfuatiliaji wetu, tunaendelea kukaribisha na usikae mbali na channel yetu. Mambo mazuri jamani yanakuja ni mengi sana, usipange kuyakosa. Tutakwenda kukusaidia wewe ambaye uko mbali au wewe ambaye ulitamani kujua vitu vingi kwenye tasnia ya urembo pamoja na ususi. Usikae mbali na channel hii, kitu kizuri ama mambo mazuri yanakuja. Kwa hakikisha tu uwe memba wetu, uwe umesubscribe kwenye channel yetu, na pia msisahau kushare. Inawezekana wewe umeona ukawa umependa, lakini mtu mwingine anaweza kujifunza pia kupitia wewe. Unaweza ukashare video zetu pamoja na watu wengine ambao utapenda wajifunze kitu hiki ambacho tumefundisha ama video zote ambazo zimepita. Kwa usisahau kushare, lakini pia usisahau kutuambia nini ambacho ungependa tukilete katika channel yetu hapa. Yes, unaona jinsi ambavyo tunaendelea. Ni zoezi ambalo unaweza ukalifanya kwa haraka zaidi ukiwa umezoea, lakini kwa mara ya kwanza utaweza ukaenda taratibu ili upate matokeo mazuri zaidi, ila ukiwa mzoefu unaona kama jinsi ambavyo sisi tunafanya. Kwa hiyo utakwenda kufanya hivyo kichwa kizima, na baada ya hapo atakwenda kukaa kwenye dryer. Hili swali nimeulizwa kwenye video zangu nyingi. Anakwenda kwenye dryer? Ndiyo, anakwenda kwenye dryer na atakwenda kwa muda tofauti. Atakapoingia kwenye dryer utazima moto wote. Utazima moto, utaweka moto sifuri. Naomba nisisitize hiyo. Anapoingia kwenye dryer, weka moto sifuri.
Alafu akae kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 weka moto 30. Baada ya dakika 15 tena weka moto 50, atatumia hiyo kukauka mpaka mwisho. Dakika 15 za kwanza unazima moto, unakuwa sifuri, atatumia feni. Dakika 15 za pili atatumia moto wa 30 ambao ni uvuguvugu. Dakika 15 na kuendelea atatumia moto wa 50. Hivyo ndo vipimo vya moto jinsi ya kukausha nywele yetu. Na hapa unavyoona tunatoa sasa ule wavu baada ya kukauka. Huo ndo muonekano ambao tuliupata. Unaona? Baada ya kukauka kwa muda mrefu ametumia almost lisaa lizima kwenye dryer, kwa sababu jinsi ya kukausha nywele ya jeli inahitaji umakini na uangalifu sana. Kwa hiyo kukausha nywele ya jeli ni tofauti na tunavyokausha nywele ya Lutaboard. Kama angekuwa amefanya nywele ya dawa, tunaweka tu kwenye moto wowote, unamwekea moto anakaa kwa muda mpaka nywele ikauke. Lakini kwenye nywele ambayo tumetumia gel lazima uende na vipimo kama nilivyokutajia hapo vya moto. Dakika 15 za kwanza utatumia moto sifuri ambao utatumia feni peke yake kwenye dryer. Lakini dakika 15 za pili utatumia moto 30. Dakika 15 za pili ukishatoa 30 utamwekea moto wa 50, atatumia mpaka atakapokauka. Kwa hiyo utakwenda kwa vipimo hivyo vya moto mpaka mteja wako atakapokauka. Na haiwezi kukauka kwa kutumia upepo wa kawaida. Kuna watu huwa wanahoji kwamba unaweza kutumia dryer, huwezi kuingia kwenye dryer ya kawaida ambayo ina moto mkali. Haiwezi kukauka bali itaharibika. Usiweke moto mkali. Yes, unaona muonekano wake? Huo ndo muonekano wa mwisho wa mrembo wetu, alikuwa amependeza. Hayo ndo matokeo ambayo tuliyapata baada ya kuweka wavu wetu. Hakika inapendeza zaidi. Karibuni sana, mimi niseme nawapenda, tukutane darasa linalokuja.